Asifiwe sana mtu wa Mungu. Ninamtukuza Mungu tena kwa siku nzuri ambayo ametupatia. Ni siku njema ambayo Bwana anazidi kutufanyia kwa neema yake na kwa usaidizi wake siku zote. Tunazidi kusonga mbele kwa sababu ni neema ya Mungu ambayo ameachilia ndani ya maisha yetu. Nipo hapa kukutia moyo ndugu yangu, kukuambia kwamba usijikatie tamaa hata kama mambo hayaendi kwa namna au kwa jinsi ambavyo unahitaji. Usijikatie tamaa hata kama mambo hayaendi kwa namna ambavyo unahitaji. Kwa nini? Kwa sababu bado Mungu ni mwaminifu na Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Hata kama unapitia kwenye zoruba kali, hata kama unapitia kwenye maumivu makali, hata kama unapitia kwenye machungu mengi ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, nikuambie tu kwamba usijikatie tamaa hata kama mambo hayaendi vizuri, hata kama uchumi wako hauendi vizuri, usije ukajikatia tamaa. Hata kama kuna dhambi ambayo inakusumbua, usijikatie tamaa, kwa sababu bado Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Bado Mungu ni mzuri. Ukiona bado unaishi, ukiona bado unazidi kupata neema ya uzima ndani ya maisha yako, ujue kwamba ni nafasi ambayo Mungu amekupa kuendelea kumtafuta yeye. Ujue kwamba ni nafasi ambayo Mungu amekupa kuendelea kutafuta uso wake siku zote. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25, neno la Mungu linasema kwamba nami najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Kwa nini anazungumza hivyo? Anazungumza hivyo akiamini kwamba hata kama pamoja na hizi changamoto, pamoja na magumu ninayopitia, pamoja na matatizo ninayopitia, ninaamini ya kwamba bado Mungu atanitetea, bado mtetezi wangu anaishi, bado Yesu wangu anaishi. Kwa hiyo kama Mungu wako anaishi, hebu amini ya kwamba hizo changamoto zitaisha. Amini kwamba hata yale maswali mengi ambayo unajiuliza kila siku, ipo siku utapata majibu yake. Amini kwamba hata huo uchungu unaopitia mara kwa mara, kuna wakati ukifika na saa ikifika, huo uchungu utaondoka. Kwa nini? Ayubu anatufundisha kwamba yeye anajua kwamba mtetezi wake yu hai, bado hajafa. Kama Mungu wako anaishi, lazima akutetee, lakini kama haishi, hawezi akakutetea. Kwa hiyo wewe ambaye unautafuta uso wa Mungu siku zote na muda wote na wakati wote, amini ya kwamba kwenye maisha yako atakutetea. Yeye anaishi ndani ya maisha yako. Songa mbele ukiwa unaamini ya kwamba Mungu atakutendea. Kikubwa zaidi, endelea kukaa uvulini mwa Bwana, endelea kukaa magotini pa Bwana. Mwambie Mungu, ninakuamini kwamba katika hili ninaamini nitavuka, katika hili ninaamini nitashinda, katika hili ninaamini ya kwamba nitasonga mbele. Mwambie Bwana, nisaidie. Ukiwa unabaki mbele za Mungu na kumsihi Mungu aweze kukusaidia, hakika atakuvusha, hakika atakusaidia. Lakini kama utabaki ni mtu wa kulalamika na kujikatia tamaa, hautaweza kuona mkono wa Mungu ukikusaidia. Kwa hiyo songa mbele na utaona mkono wa Bwana ukiinuka ndani ya maisha yako. Mungu wetu wa mbinguni aendelee kukubariki, aendelee kukusaidia. Ninakuombea kwa Mungu, usiwe ni mtu wa kukata tamaa, bali uwe ni mtu ambaye unasonga mbele na kumtumainia Bwana. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama wewe ni mlima Sayuni, hauwezi ukatikisika, hauwezi ukayumbishwa, hauwezi ukakwama, kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu, na Mungu mwenye rehema, mwenye nguvu, mwenye uweza, yeye atakusaidia. Barikiwe na Yesu na uwe na wakati mzuri. Amen.